Hello mpenzi mtazamaji wa Donta TV, hakikisha una subscribe channel yako pendwa ya Donta TV ili kuwa wa kwanza kupata video zetu mpya pindi tu zinapouploadiwa. Asante.
Hello mama, niko dar, bado natafuta kazi, hili jiji la mataa, shida tabu na maradhi. Hello mama, niko dar, bado natafuta kazi, hili jiji la mataa, shida tabu na maradhi. Ah, sijasahau mama, kulinda mkono ni kila na kipofu, ndio wakosia kuishi na wanadamu ni kazi. Sijasahau mama, kulinda mkono ni kila na kipofu, ndio wakosia kuishi na wanadamu ni kazi. Jua kali najichanga, nachanga visenti kwa bidii, masimango nyingi lawama, imani naijenga sichoki.
Hivi ni kweli mpenzi wangu umeamua kunifanyia hivi? Kwani basi umefanya maamuzi magumu namna hiyo?
Sikia nikwambie Ali, wewe mwanaume wa kipekee sana katika maisha yangu. Nilikupenda nikakupa upendo wote katika moyo wangu. Unataka nini tena kingine? Eh? Umeshachelewa. Kila siku nilikuwa nakuimbia kama wimbo wa taifa. Ali, njoo jitambulishe kwetu basi. Njoo, wewe umeng'ang'ana na kuimba kuimba na wewe. Sasa ona matokeo yake. Mama yangu sasa hivi kanitafutia mchumba na hivi ninavyokuambia ninakaribia kuolewa. Utakaa hivyo hivyo na kuimba imba kwako.
Lakini Alia, nishasema kwamba kuhusu masuala ya pesa natafuta. Masuala ndio nisikurupuke mpenzi wangu, lakini basi usinifanyie hivyo. Tambua nakupenda. Nakuomba basi mpenzi wangu, basi mwambie mama yako anipe muda kidogo tu, ni jambo la kusubiri muda mama.
Muda? Sikia nikwambie Ali.
Nisaidie Alia.
Umeshachelewa, wakati wako umeisha. Mimi sasa hivi nina mwanaume wangu mwingine na anataka kunioa. Wewe kaa hivyo hivyo, sitaki unifuatilie tena.
Nifanye hivyo.
Hebu niachie.
Kumbukumbu ziko kichwani, bado zinajirudia, yani hoi taabani, hoi hae. Nikikumbuka zamani, moyo bado unajutia, kurudi ndo haiwezekani. Oh mama we, mwili umechoka, akili imechoka, nahisi kuchanganyikiwa, nahisi kudata, nahisi kudata, ni hali yangu mbaya, maji yamezidi kina, natapatapa, natapatapa, moyo sio mwana choyo, kufanywa poyoyo, mwenzako siwezi, wakalubwaga moyo pasi na hiana, mfupa kumpa kibogoyo, chuma kwenye moyo, kuchezwa mapenzi, wafundi umegusanisha hasina chanya. Sawa sawa, nitapata mwingine sawa sawa, wa kunifanya nitulie sawa sawa, sawa sawa, sawa.
Tulivyokuwa pamoja.
Kweli?
Unajua nini Ali?
Naam.
Yaani nakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani.
Kweli mpenzi wangu?
Ndio.
Nafurahi kusikia hivyo mama.
Na tena wewe ndio nimekupa nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu.
Mimi nadhani tuweze kupendana tu ili basi penzi letu siku zote liweze kusonga. Lakini nikuulize kitu.
Niulize.
Utafurahi lakini.
Kwa nini furaha jamani?
Hivi mfano ikitokea labda wazazi wangu au wazazi wako wakazungumza kusema kwamba mapenzi yangu na yako tuweze kuyakatisha kutokana na sababu ambazo wenyewe wanazijua, ni uamuzi gani ambao utachukua mpenzi wangu?
Yaani kwa ninavyokupenda mimi, uamuzi nitauchukua. Yaani bora hata nijiue.
Wewe.
Ndio.
Nashukuru kusikia hivyo mpenzi wangu. Hata mimi kwa upande wangu kiukweli haya nakupenda sana, kwa sababu wewe ni mwanamke wa ndoto zangu, na tangia niwe nawe katika mahusiano haya ya mapenzi, kiukweli maisha yangu umebadilisha kwa asilimia kubwa kabisa Alia.
Kwa jinsi ninavyokupenda Ali, kuja kukuacha katika dunia hii sahau kabisa.
Nashukuru kusikia mama, nashukuru kusikia hivyo kwa sababu unanifariji sana. Wewe jamani usinishikie bwana.
Nakupenda sana Ali wangu.
Nakupenda pia Alia wangu.
Alia mwanangu, kwa maamuzi uliochukua mwenyewe unaona ni sahihi? Yaani Alia wewe utakuja kumtafuta mchawi baadaye wewe. Yeye unamwacha kijana watu yule mzuri mtiifu. Unakuja kudanganyika kwa ajili ya pesa. Sio ukaja ukatafuta mchawi Alia. Mimi sitaki kusema sana. Ila shauri yako. Mimi nipo hapa. Yaani nilikuwa mimi nampenda sana yule kijana. Yaani ni mpole, mtiifu, heshima zote akija hapa mama shikamoo. Leo hii unakuja kudanganyika na vijihela. Mwanangu, wewe mwenyewe unaona umefanya haki? Sio ukaja ukatafuta mchawi baadaye.
Mama, yaani baada ushukuru mtoto wako nimepata ndoa anaolewa, ufurahie naye mwanangu kapata bahati ya kuolewa, tena naye ndo unakazi, yaani unakazia kabisa. Kweli mama? Hasa yule mwanaume ningemtegemea angenioa lini? Tena ana pesa zake. Ana uwezo wake, ana kazi yake nzuri.
Kwa hiyo kumbe pesa na kazi yake nzuri ndio iliyokufaa. Haya, mimi sina la kusema. Kazi kwako mama, lakini usije ukaja kutafuta mchawi.
Mimi nimeshaamua kuolewa.
Sawa.
La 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 la. Labda fungu langu la kukosa ndo nilopangiwa, yaliyo mazuri na yaota, nabaki kusimulia kwenye kila penzi wanajuta, maumivu kugulia, lanipe mwezi sina nyota ya kuonekana. Yeah. Alivyofanya vibaya, ukweli bora ngeneka wazi tena tabira haya, hakuficha alifanya wazi wazi, sio ngome lalivunja na kaya, mbali na kasaliti penzi, sisikie yananiuma vibaya, oh basi sawa la, la, la.
Dawa mwamini ndo ananiliza, nahisi ulivyofanya sawa, inshallah Mola atanilipia. Dole kimoja kivunji chawa, bora kuliko kuteketezwa. Nahisi ulivyofanya sawa, inshallah Mola atanilipia. Alivyofanya vibaya, ukweli bora ngeniweka wazi, tena tabira haya hakuficha alifanya wazi wazi, sio ngome lalivunja na kaya, mbali na kasaliti penzi, sisikie yananiuma vibaya. Oh, basi sawa, oh, inauma, aku staki tena. Oh, usingizi sipati. Ah, oh, ah, ah.
Alia mwanangu, nimekuita hapa.
Mama.
Kuna machache kidogo nataka tukwambie mimi na mamako mkubwa hapa. Umekuwa mwanangu, sasa unaenda kwenye familia nyingine. Ukayazingatie, maana unakoenda kuna watu mbali mbali. Kuna mashemeji, kuna mawakwe, waliokuwa na midomo, wasiokuwa na midomo. Yaani wewe mwenyewe tu jinsi utakavyoishi ndio utakavyoishi nao, sawa? Mimi sina mengi na sitaki kuongea mengi. Dada, mwambie wewe mwanao, maana nikisema mimi ataniona nina gubu.
Mwanangu Alia, mwanangu, umesikia aliyokuambia mama? Mimi naongeza, huko unakoenda utakutana mawifi wakwe, hao unaoenda kuishi nao ndio nduguzo, ukawapende uwajali, mashemeji hali kadhalika. Angalia shemeji zako, watakachokwambia sio lazima ukisikilize. Unaweza ukakutana na mashemeji wengine hawana adabu hata kidogo, wakaanza kukwambia vitu vya ajabu.
Kabisa.
Mwanangu, ukiona havieleweki mwite mmeo, mwambie. Na pia wanawake tunapoolewa tunatakiwa tukapatanisha, sio kugombanisha familia za watu. Umeelewa mwanangu? Na kitu kingine, usisahau ibada. Umesikia mwanangu? Kwa sababu huku kwetu umetoka ulikuwa swala tano.
Umesikia Alia?
Ukifika ukikuta mmeo hasali, pia muase ili aingie katika njia ya haki. Umesikia mwanangu? Hicho tu ndio usia wetu. Umeelewa mama?
Sawa mama.
Umeshakuwa sasa hivi.
Alia, umesikia alivyokuelezea mama mkubwa?
Nimemsikia mama.
Ukayazingatie uendapo. Sije ukatuletea mauzauza, sisi tunahitaji heshima ndani ya familia hii, sawa?
Sawa. Mama na mama mkubwa, nawaahidi huko nitapokwenda yani hamtopata malalamiko yoyote yale.
Haya.
Nashukuru sana mwanangu.
Kwanza tutakuwa umetuletea heshima kubwa sana hapa ndani.
Kupenda tena staraji, maumivu lopata na tosha, na nikajaza maji na niokoe. Kisa changu kipaji, nimefanya mapenzi yanantesa, kavuruga ahadi, kafata wengine, kumbe namwita pepe bure, napambana jembe ture, akaniona bweke bure, minaumia na kumpenda kote kule, ikaongeza mbwembwe vile, akumbe malipo bure kunikimbia.
Kumbuka zamani, moyo bado unajutia, kurudi ndo haiwezekani. Oh mama we, mwili umechoka, akili imechoka, nahisi kuchanganyikiwa, nahisi kudata, nahisi kudata, mie hali yangu mbaya, maji yamezidi kina, natapatapa, natapatapa, moyo sio choyo kufanywa poyoyo, mwenzako siwezi, wakalubwaga moyo pasina hiana, mfupa kumpa kibogoyo chuma kwenye moyo kucheza mapenzi, wafundi umegusanisha hasina chanya. Aye, sawa sawa, nitapata mwingine sawa sawa, wa kunifanya nitulie sawa sawa, sawa sawa.
Niambie.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Maana siku zote nilikuwa nikiingia ndani ya nyumba hii nakuwa mpweke sana.
Kweli.
Yaani nilikuwa nakaa peke yangu, nakuwa kama yatima. Ila sasa hivi sasa nimekupata wewe warangu, hakika nafurahia sana.
Na kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, ndoa yetu imepita salama.
Hilo ni jambo la msingi. Maana siku zote nilikuwa nawaza hivi kweli huyu mtoto naweza nikampata.
Sawa bwana Kornea.
Nilichokuwa ninawaza kikubwa nikasema Arya ni mtoto mzuri, anafaa kuishi kwenye nyumba nzuri kama hii. Siku zote nilikuwa naishi kama mpweke, kama sasa hivi nilikuwa narudi nimekaa hapa sina hata raha. Ila sasa hivi nafurahi nyumba yangu imepata ua. Nikirudi kama hivi nafarijiwa.
Basi kuja nikubadilishe.
Oh.
Alafu ukaoge.
Bwana mapema. Mapema bwana.
Ukaoge ule ulale.
Hapa hapa.
Hapo unaenda kuoga. Ukaoge.
Subiri. Nataka leo nikuoneshe.
Haya nionyeshe.
Kweli? Kweli.
Ndio.
Okay.
Nataka ni bebe. Haya bwana.
Mwanamke mzito.
Yule mwanamke kashaolewa. Hivyo mwanamke yule wa nini? Alafu isitoshe ni mke wa mtu. Bwana ungehadisiwa, ndio umeiona kwa macho yako. Yule ni mke wa mtu.
Munde, nadhani kwamba rafiki yangu ungewahi kupenda hata siku moja mapenzi ya kweli ya dhati ndani ya moyo wako, natumaini ungehisi kama jinsi ninavyohisi mimi. Ni kweli ameolewa, lakini nadhani kama ni kama drama inafanyiwa vile tu yani, lakini kwani hivi, kwani basi nifanyie basi mimi, singefanyia wengine?
Ali, mapenzi yanaumiza sana ndugu yangu. Sikufichi. Mimi mwenyewe nishatendwa toka tumeanza kukaa utegeto moja. Hata siku moja hujawahi kuniona mimi na mwanamke. Mimi mwenyewe Mudi nishaipenda sana, nishaikupenda. Ila kilichonitokea mpaka sasa hivi ushakuona mimi sasa hivi nina dem, nimetulia. Achana naye yule mwanamke, amekupa nini? Amekupa nini yule mwanamke? Washindwa kumwacha. Kazi zako sasa hivi za muziki haziendi. Kutwa unalia. Wanawake wanaumiza. Umeona wanawake wanaumiza, nikikumbuka mbali naumia sana. Nikija geto nakuta umekaa ndani unalia, una mawazo kisa mwanamke. Alafu isitoshe ni mke wa mtu.
Mimi nadhani Mudi kwamba nimekuelewa. Ile jambo kwamba linahitaji muda, wewe acha, nitasahau taratibu. Nitasahau tu, nitasahau.
Sio usahau. Ulihadisiwa? Kama anaolewa ulihadisiwa? Wewe umeshuhudia kwa macho yako. Tupate muda. Sikufichi ndugu yangu. Sikufichi ndugu yangu, hii dunia na haya maisha. Hii dunia na haya maisha. Usimwaze sana mwanamke. Sasa hivi yupo katika ndoa yake, anaenda mapenzi yake. Achana naye yule mwanamke, ni mke wa mtu.
Okay, sawa. Mimi nadhani hebu hizi mada tuziache, maana kadri ninavyosikia hizi ngonjera kuhusu Aria, moyo wangu unazidi kupasuka, unaumia sana. Hebu mimi nadhani kwa sasa tuzungumze mambo mengine, tuviache, nitasahau. Of course nimeshakuelewa, nitasahau. Tuzungumze mambo yetu kwa sababu kadri ninavyosikia hizo ngonjera mimi moyo wangu unaumia sana. Mimi nadhani tufanye mambo mengine.
Leo una show wapi?
Na nataka nielekee Donta Music moja kidogo. Unajua kuna kazi yangu ile ambayo nikwambia nilikuwa naimalizia ile niko da.
Naandika andika.
Nataka nikaifanyie kitu kule, maana ile beat mara kwanza ilinisumbua sumbua, lakini nataka nikafanye marekebisho mazuri zaidi.
Sasa ndo nakwambia hivi, ukienda studio pale Donta, umeona? Pale DMB studio. Ukikaa ni hivi, waza muziki, umesikia?
Ah, usijali mke wangu bwana.
Usiwaze mwanamke, sikufichi.
Usijali mwanangu, usijali mwanangu.
Yule sasa hivi ana mapenzi yake, anamwaza mume wake, wewe akufikirii kabisa.
Kwa tumwache bwana, tumwache bwana rafiki yangu bwana.
Ndio hivyo, fanya kazi.
Usijali mwanangu.
Kabisa tutoke.
Oya, hizi nyimbo zako za kuandikia studio mwanangu naona unanizingua kinoma yani.
Hamna, yani ile melody ya kwanza unaona kama ilikuwa juu kidogo. Hebu labda kwanza nisikie kwanza hii hapa ambayo sasa hivi nimeandika. Maana mwanzo kuna kimbia kimbia jile kwamba ji hello mama niko da, ana kazi. Lakini sasa hivi iko hivi.
Hello mama niko, hello mama niko da, bado natafuta kazi, hili jiji la mataa, shida tabu na maradhi. Hello mama niko,
Labda ungependa beat ili kwamba poa.
Imba kwanza nikusikie.
hello mama niko da, bado natafuta kazi, hili jiji la mataa, shida tabu na maradhi. Hello mama niko da, ndio wakosia kuishi na
Hem, ngoja play record tusikie. Hem, imba.
Ah, kudaliki hapa.
Hello mama niko da, bado natafuta kazi, hili jiji la mataa, shida tabu na maradhi. Hello mama niko da, bado natafuta kazi, hili jiji la mataa, shida tabu na maradhi. Sijasahau mama, kulinda mkono ni kila na kipofu, ndio wakosia kuishi na wanadamu ni kazi. Sijasahau mama, kulinda mkono ni kila na kipofu, ndio wakosia kuishi na wanadamu ni kazi. Jua kali lanichoma na changa visenti kwa bidii, Mola gawi kuandiki, fungu langu lipo naijenga imani. Hangaika, oh nahangaika, nahangaika, umasikini ni tabu mama.
Tano unaje hiyo labda kwa hapo na koja kwaje unaoje? Nadhani labda unipe comment hapo.
Hiyo kazi mwanangu.
Nashukuru sana.
Hiyo tunaingia mjini.
Nashukuru sana brother, nashukuru.
Au unasemaje mwanangu? Hiyo kazi.
Mimi kwamba
imalizie sasa tufanye kitu.
Isha sasa wewe mwenyewe tu brother. Isha kabisa hii. Eti Prince.
Uko poa.
Mimi nadhani hapa itakuwa iko sawa kabisa tukifanya hivi.
Wewe mpumbavu. Yaani umeniachia mtoto chumbani ananisumbua sumbua, kumbe wewe mjinga umekaa hapo. Na unawazawaza nini? Au unafikiri upo nyumbani kwa babako na mama yako hapo? Hebu shika mwanao. Unanisumbua sumbua mimi chumbani wakati unajua toto la kwako linanisumbua sumbua chumbani. Habari za kuwazawaza afu nikaonekana mimi nakutesa humu ndani. Nitakufukuza, nitakupeleka kwa babako na mamako nyumbani kwenu. Tuheshimiane.
La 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 la. Labda fungu langu la kukosa, ndo nilopangiwa, yaliyo mazuri na yaota, nabaki kusimulia kwenye kila penzi wanajuta, maumivu kugulia, lanipe mwezi sina nyota ya kuonekana. Yeah. Alivyofanya vibaya, ukweli bora ngeniweka wazi, tena tabira haya, hakuficha alifanya wazi wazi, sio ngome lalivunja na kaya, mbali na kasaliti penzi, sisikie yananiuma vibaya. Oh, basi sawa.